Tukiangazia mvua ya El Nino, mtazamaji, ni kwamba zaidi ya familia 20,000 katika kaunti ya Mandera zimelazimika kuyahama makazi yao kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Waziri wa Ulinzi Aden Duale leo alizuru Elwak kutathmini hali ya mafuriko. Na naibu rais Rigathi Gachagua ameomba vitengo vya ugatuzi kuimarisha msaada kwa waathiriwa wa janga hilo. Gachagua alikuwa katika kaunti ya Mombasa ambapo familia nyingi zimelazimika kuhama makwao kutokana na mafuriko. Rose Wangoi na maelezo zaidi.
Mvua kubwa inayoendelea kunyesha huko kaunti ya Mandera imesababisha hasara kubwa. Katika siku chache zilizopita, mafuriko yamesababisha watu 39,000 kukimbia makazi yao na kusababisha uharibifu wa zaidi ya nyumba 8,000. Wale waliohamishwa na mafuriko katika mji wa Elwak Mandera wanapiga kambi katika soko la ndani. Waziri wa Ulinzi Aden Duale alitembelea Mandera Kusini, haswa mji wa Elwak. Madhumuni ya ziara hiyo ilikuwa kutathmini kiwango cha hali ya mafuriko katika kaunti hiyo. Maeneo kadhaa yamebakia kutopitika kutokana na mafuriko na barabara nyingi pia zimeharibika.
We cannot save lives because of our poor infrastructure. Huwezi weka chopa tani moja alafu upeleke kilomita kadhaa. It's absolutely not sustainable. Maombi yetu ya kwamba ni hii mabarabara iwekwe pressure so that at least these roads are open.
Duale alisema serikali ya kitaifa imenunua chakula kwa wakazi walioathirika na tani 10 za vifaa vya matibabu ziko njiani kuelekea Elwak.
Katibu mkuu wa barabara na DG wa KeNHA wawache ofisi yao Nairobi, wakuje hapa Mandera na Wajir na Garissa, waone barabara, tupate suluhisho kabla ya Jumamosi, Jumapili inshallah.
Na zaidi ya familia 1,000 zilizoathiriwa na El Nino inayoendelea kunyesha Kisauni, kaunti ya Mombasa, zilinufaika na chakula cha msaada kutoka kwa serikali, huku naibu rais Rigathi Gachagua akiomba vitengo vya ugatuzi kuimarisha msaada wa waathiriwa wa janga hilo. Rigathi alimwambia gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir kutoa pesa ili kukamilisha juhudi za kukabiliana na serikali ya kitaifa.
Mimi nataka niwapongeze gavana wa Wajir na Garissa na Mandera, wametoa zaidi ya shilingi 50,000,000 ya kulisha wananchi katika kaunti hizo. Na tunataka pia hapa na Tana River, gavana wa Mombasa, gavana wa Tana River, pesa muko nayo kwa bank, tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi.
Siku ya Jumatatu, baadhi ya viongozi kutoka kaskazini mwa Kenya walikosoa serikali ya kitaifa kwa kutofanya vya kutosha kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko. Kaskazini mwa Kenya ndiyo iliyoathirika zaidi. Rose Wangui, NTV.